Mume wangu jamani. Wow. Karibu.
Asante.
Karibu sana mume wangu.
Naona upo kwenye usafi.
Eh, karibu ndani.
Asante.
Mama Amina. Mama Amina we. Ehe, karibu dada Mia.
Mambo.
Poa mzima.
Poa.
Karibu ese.
Nguo shilingi ngapi?
Hii inauzwa 7,000.
Bei ya mwisho.
Kwa kuwa ni wewe nitakuuzia kwa 6,500. Ila kwa muonekano wako jinsi ulivyo, kuna nguo itakukaa itakupendeza vizuri sana.
Hiyo nguo iko wapi?
Hii hapa. Unaona hii nguo?
Oh, wow, nguo nzuri.
Eh, kamsimu ka Valentine hapa sana juu.
Eh.
Hii nguo itakukaa sana.
Nzuri, shilingi ngapi yenyewe?
10,000.
Bei ya mwisho.
Ya mwisho hapo dadangu, mimi sipunguzi kwa kweli. Hapo hii haipunguzi.
Nguo nzuri nifungie.
Okay, sawa, nani nifungie? Okay, nashukuru sana.
Ya tena. Aya, poa, asante.
I see.
Aya.
Tena Msimbazi una asubuhi asubuhi. I see, bwana.
Karibu, karibu. Ndugu yangu, mbona tu? Shikamoo.
Sina haja na salamu yako. Ni miezi mitatu sasa imeshapita. Unanizungusha zungusha tu na kuonaona tu, yani huna cha kufanya, yani unanizungusha zungusha tu. Eh?
Sawa mama, lakini nilikuwa naomba univumilie basi. Wiki moja tu nitakurudishia, nitakulipa hela yako.
Ha? Wiki moja eh? Wiki moja kirahisi rahisi tu wiki moja. Eti eh? Kwenye nyumba yangu wiki moja. Tena unataja yani kirahisi tu wiki moja. Eh? Siwezi kukupa wiki moja. Nitakupa siku mbili tu ambao ni leo na kesho. Wewe umeshanilipa pesa yangu.
Sawa, nitajitahidi.
Unajua mafanikio yana siri kubwa sana, hususan kwa sisi wanaume.
Najua. Yeah.
Mwanaume mpaka unafika hatua unafikia mafanikio, sio kazi rahisi.
Naelewa hilo.
Najua unashangaa nang'aa nawaka, ni kwa sababu ya mafanikio nilionayo. Anyway, sijakuita kwa ajili ya hicho kitu. Nimekuita kwa ajili ya kazi.
Kazi gani?
Hivi mume wangu, haya maisha tutaishi mpaka lini?
Kwa nini unasema hivyo mke wangu?
Nimechoka kila siku kusema na majirani. Yaani kila siku ni sisi tu. Kwa nini lakini?
Usijali mke wangu. Ipo siku na sisi tutakuja tuwe na maisha mazuri kama wengine.
Kweli mume wangu?
Yeah, na kumbuka Mungu hajawahi kumtupa mja wake. Kwa naamini ipo siku na sisi tutakuja kuwa na maisha mazuri. Tutaachana na hizi shida mke wangu.
Basi sawa, mimi nakupenda sana.
Nakupenda pia mke wangu.
Asante mume wangu.
Unamwona huyo binti aliyolala kitandani? Hiyo ndo kazi ambayo nimekuita hapa. Nahitaji ufanye mapenzi na huyo binti. Yeah. Nahitaji ufanye naye mapenzi na umrekodi, na maanisha video. Na hiyo video utanipa mimi, kisha nitakupa hela yako cash.
Kuhusu malipo shilingi ngapi?
100,000.
Mzee. Sio kazi rahisi mwanangu. Siwezi kufanya kazi huko 100,000.
Ansi, kumbuka sasa hivi tumetoka kuniuliza kwamba ninawaka, ninapendeza kwa nini? Nimekwambia kuyafikia mafanikio mwanaume ni kazi kubwa. Ni kazi mno. Anyway, wewe ni mwanangu na nakuamini, ndio maana nimekuita. Nitakuongeza 100,000 ili iwe 200,000, ila nahitaji ufanye hiyo kazi kwa weledi. Sihitaji uzingue.
Okay, hapo umekuja kwenye mfumo.
200 yako cash.
Okay, sawa, sikia. Kuhusiana na hilo limeisha. 200,000 cash.
Nahitaji kuanzia sasa hivi hadi kesho asubuhi hiyo kazi iwe tayari imeshaisha. Asubuhi tutakutana, utanikabidhi flash, nitakupa laki zako 2 cash.
Okay, sawa. Mimi nishakuelewa kwa hiyo.
Yeah, yani ni kuanzia muda huu mimi natoka, naomba ifanye kazi. Kwa hiyo jitahidi ufanye kwa muda na kwa wakati. Usije ukaleta lile mbambamba na kuachia chumba.
Haina mambo, yaani usinichomeshe.
No.
Poa.